Deno Bakof.
Vipi?
Unajua sasa wewe unaleta moto. Unaleta moto. Unajua hii town karibu sasa taanza kutembea na helmet sababu yako. Eh? You are too controversial.
We pigwa tu. We pigwa tu.
You are too controversial.
We pigwa tu.
Anyway, umesikia story ya Burale?
Nimesikia story ya Burale.
Burale, kwa wenye hawajasikia, to a brief. Burale alienda kwa podcast ya Mwakideu, akaongea nini nini, akagusia familia. Kumbe familia ikakasirika, ex. Familia ikarudi kwa podcast. Akasema Burale nini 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 ni gay. Ulisikia hiyo breaking news?
Nilisikia lakini sasa
Ati ndani ya simu ya Burale nini inapatikana?
kama Burale ni mende, come out. Come out kwa proudly kutuambia ye ni mende.
Aseme tu mara, aache kuficha ficha.
Aseme tu, aache kutuficha ficha. Juu after all those years by the way yenye umekuwa. Na inakuwaje by the way uende honeymoon, ufanye harusi? Huwezi shika hata mtu surely. Jameni, kwani mlikuwa mnafanya harusi ya kuweka pete kwa kidole ya kufanya nini?
Ama walikuwa wanacheza cha mama na cha baba.
Hata kama ni chama maana chama basi kuna kuanga kwa behind the curtain. Kwani yake ilikuwa gani?
One year. One full year. Umeoa mubibi. Nothing you guys have done.
Ama tuseme vile Maina Kageni alisema, ati unajua kitambo watu walikuwa wanawekewa mafuta taa kwa githeri wakiwa wadogo. Ama labda yeye aliwekewa petroli na hatujui.
So Burale amepeleka nani kotini? Mwakideu na dada yake. Mwakideu anaruka ati yako anajua hiyo story. Ati alijulia hapo kwa podcast wakiongea na dada yake.
By the way, another thing mimi naweza sema hiyo ni PR, cause Mwakideu na Burale ni marafiki. Hiyo inaweza kuwa tu ni PR. Wane labda dada yake.
Bro, unaweza fanya PR, bro, mimi usinifanyie PR ka hiyo.
Labda dada yake.
Unaweza fanya PR tunaenda kutangaza huko ati mimi ni shoga.
Kwani wewe ni shoga?
Aje.
Wewe ni shoga?
So, kwa hivyo sasa utafanya aje PR ka hiyo?
Wewe nijibu, wewe ni shoga. Wewe ni shoga.
Zi, lakini utafanya PR ka aje hivyo? Si wewe unasema ni PR?
Sasa si labda si ndio nakwambia Burale na Alex ni marafiki.
Ni mashoga. So hiyo ni PR gani hiyo bro? Ama ni mimi sikuelewi.
Sawa, lakini okay, all in all, tumeona wamefile kesi na wacha tungoje vile kutakuwa.
Wewe unaona aje Burale? Wewe unaona ako straight huyo jamaa? From your, vile umesikia hiyo,
Unajua hakuna mtu anakuanga proud wa kitu yenye anafanya unless otherwise. But ye labda akam tu clear tuambie yenyewe nimeadmit mimi ni mende na nimekubali matokeo ni hivyo.
na aache mambo mengi, aache sijui kusuu watu nini.
Na aache mambo mingi, aache mambo ya kusui hiyo. Hata Mwakideu channel yake haijafika 100,000 viewers, atatoa wapi pesa ya kumlipa?
Mwakideu ameambiwa anafaa alipe 20 milioni ama ngapi?
Labda Mwakideu alete paybill, tutamsaidia.
But siku hizi mimi naona siku hizi world imekuwa open. Hakuna kitu ya kuficha ficha. Kama wewe ni hivyo, wewe ni, but shida ni hapo kwa upasta. Unajua Christianity na hiyo mambo haiendani.
Hata mimi vile Popo alikufa nilijionea vitu mingi.
Hala Popa ameingilia.
Ndio nakwambia, wakati Popo alikufa nilijionea vitu mingi. Ndio nilijua kumbe Ukristo iko na mambo mingi.
Ukristo haina mambo mengi, watu ndio wako na mambo mengi, sio Kristo iko na mambo mengi.
Nilijulia hapo. Nilijulia hapo.
So wafiche tu.
Wanasema ukienda kwa Waroma, ukipata Waroma wanalamba chumvi, hata wewe lamba chumvi.
Anyway, juzi ulikuwa unaniambia story ya SHALKIDO. So jana nikipita pita kwa mtandao, nimepata Obina analia. Amesema kuanzia saa hii amewacha mambo ya kuwasaidia watu charity nini, sababu watu wanamsulubisha. Unajua hii story ya SHALKIDO, huyu jamaa Arbantone alikufa. The last time alionekana alikuwa anawekewa mafuta na Obina, alafu akaenda na hivyo ndio alienda.
Ni for information ni Gengeton, si Arbantone.
Oh, ni Gengeton, mimi si fan wa hizo vitu man.
Gengeton. Kuna group ilikuwa inaitwanga Sailors, walikuwa kitambo walikuwa wanamanejiwa na Mwalimu Recho mwenye ako Kiss.
So Na watu hao ndio waliletea tena Rachel Nux.
So ni sawa, lakini sasa okay, mi naweza sema kuna ni Rose Muhando ama ni nani alisema tenda wema nenda zako.
But umesikia wanasema Obina amesacrifice huyo kijana.
So hata mi nilikuwa nasoma hizo ma comments. Kwanza ya kwanza ilikuwa ni Eric Omondi, niliona
Eriko pia ako hapo ndani ya story.
hadi Eriko niliona alisema yeye ndiye alimpea. So ya Obina, Eriko ndiye alimpea bike.
Eriko alimpea nini? Oh, Eriko ndiye alimpea bike.
Eh. Na Eriko alisema Obina akafuel, but Obina alikuwa
Alafu Obina akafuel. Illuminati mbili imeshikana. Hiyo nguvu ni mingi.
hadi nasikia Obina by the way, nasikia Obina ako na jina, nasikia Obina ako na jina mpya by the way.
Hiyo nguvu ni mingi. Hiyo hata huwezi survive. Wewe.
Nasikia anaitwa Oshamaragwe. Sasa sijaelewa hiyo Oshamaragwe inamaanisha nini, but nimejaribu kuulizia na mboa wanasema ni jina ya Obina.
Inamaanisha nini? Ina relate aje na history ya SHALKIDO?
Kuna msee nimeona TikTok ana trend sana, anasema Oshamaragwe ndiye alimtoa sacrifice. Mwache kuhangaika na kuhangaika.
Oh, so hiyo jina inamaanisha nini? Unajua usilete hapa vitu zingine.
Oshamaragwe nasikia ni jina ya Obina.
Like inamaanisha nini?
Yaani yeye ameiweka in short. Enda TikTok uone mambo.
Denova. Denova ulilala ta
But mi naweza sema hivi. Kifo ichaguangi. That is one thing. 'Cause hata kuna ndege ilianguka India, kuna jamaa mmoja alitoka alive.
Wengine wako
Wengine waka haya, hata hapa Kenya kuna huyu CDF Ogolla. Sikuliona pia naye kuna mtu alitoka.
yo, usituingize kwa noma.
Mi nawaambia tu, but kifo inanga nini.
Usituingize kwa noma.
Ukishakufa kila mtu anasemanga, kila mtu anajuanga ni nini imekuwa na hata hakukuwa hapo. So mi naweza sema
So SHALKIDO ni Obina
SHALKIDO alipata road accident.
ya kawaida.
Hit and run kama ya Brian Chira.
Hiyo ya Chira pia iko na mambo.
Si walisema
Na mbona hizi vitu fani fani zote ni accident za pikipiki? Juu hata ya Chira ilikuwa ya nduthi,
kuna one comment by the way niliona, and I'm sorry to say this.
lakini Chira hakuwa rafiki wa Obina.
Hakuwa sijui, lakini mi kuna comment niliona. Kuna jamaa amesema na nime think about it. Alisema vitu za bure zinakuanga na gharama.
So nyinyi ndio watu mnaeneza hiyo rumors.
Na hapana, like sikia, kuna comment nimeona.
Unajua umeendaenda hivi lakini nilikuwa nishakusoma.
Alisema vitu za bure zinakuanga na gharama. Alisema hivyo. Alisema vitu za bure zinakuwa na gharama, of which ni kama nimekuja kukubaliana naye. Juu hata kitambo pia hata wazazi wetu, sikia, hata wazazi wetu walikuwa wanatuambianga ukikula kwa jirani utaumwa na tumbo.
Nilijua nyinyi ndio watu mnaamini Illuminati sijui nini.
But well and all, mimi kenye mi najua SHALKIDO alipata accident cause walisema brain yake ilikuwa damage.
So alikuwa mbaya. Mi kitu ilinikasirisha kwanza ni Obina.